Ni sawa na wale yule mtu aliyesema mimi situmii kitimoto ya mafuta, anakula steki tu. Wewe unakula kitimoto. Kwa hiyo huyu ni mtu ambaye anapaswa kupuuzwa na kukemewa kila wakati, na amekuwa anatajataja majina ya wazee, sijui mzee fulani, sijui mzee fulani. Sikiliza Polepole, taimu ikipita imepita, huwezi kulazimisha. Ulipata nafasi serikali ya awamu ya tano, hii ni awamu ya sita, wamekupa nafasi kwa tamaa zako. Umeona nafasi haitoshi, sasa unataka kumfitinisha rais aliyefanya makubwa kwenye taifa hili na wananchi wake. Unataka kukifitinisha Chama cha Mapinduzi chenye wanachama milioni zaidi ya 13, na wewe umesema ni mwanachama wa chama hicho. Unajua miiko na misingi ya Chama cha Mapinduzi, ni wapi unaweza kuonya, ni wapi unaweza kukosoa, ni kwa namna gani unaweza kupeleka maoni yako ndani ya chama hiki. Na ulikuwa na nafasi hizo kama kiongozi, kama balozi, kama mtu uliyekuwa mwenezi wa chama. Huna mahali popote ulipowahi kutoka kuonekana unaungana na wananchi. Leo umewaona hawa wenzako wa no reform wamechachamaa na wao wanataka kupita kwenye upepo wao, na ni waase vyama vya upinzani, hasa Chadema, kwa sababu Chadema ndiyo chama kinachoongoza kwa kubeba mizoga, ndiyo chama kinachookota okota kila mtu. Nataka niwaambie Chadema, mchukueni Polepole, alafu mkikaa naye mwaka mmoja, mimi sio Jimmy Mafufu, ni mtu mfitinishaji asiyekuwa na jambo lolote, anayetafuta afadhali afadhali ya maisha. Na najua mtamuokota kwa sababu na nyinyi ni kama hamna ajenda. Leo mmekurupuka wote Polepole Polepole. Huyu Polepole ndo alikuwa mwenezi. Hayo mnayoyalalamikia mengine ni yeye alikuwa anayatekeleza. Si mlikuwa mnasema oh, Chama cha Mapinduzi kinatukandamiza kinafanya nini? Mwenezi wake alikuwa Polepole. Leo mnamwona Polepole tena mtamu, kama mlivyomuona Mtamu Slaa ambaye alitoka hadharani akasema hiki ni chama cha magaidi kifutwe, akasema hiki chama ni cha utekaji. Leo mnamweka viti vya mbele mzee Slaa, mzee Slaa. Chadema, acheni kuokota okota watu. Mbona mna uwezo wa kutengeneza vijana? Mbona wako wana Chadema vijana ambao mimi nawajua kwa sababu nilikuwa Chadema, ambao wamepigana kwa muda mrefu na chama chenu. Leo mnataka kuokota makapi ya kina Polepole. Haya ni makapi. Na leo wamejipanga kweli kweli na wanaamini chama chenu kwa sababu hakina msimamo. Chadema haina dira, wanaamini Polepole akija kwenye chama chenu ndio imani yenu, atawasaidia kuwa boost. Kumbukeni, akija Polepole atakuja Gwajima. Ile tamaa yenu hata ya kuwa na urais wa nchi hamtaipata, kwa sababu hao watu ni wenye tamaa na lengo lao ni kuja kwenye chama chenu kutimiza malengo.